Create awareness na kuhakikisha ya kwamba tumesupport financially ili kazi yote iweze kufanyika.
Kando na hayo, Wizara ya Maji na Usafi inatekeleza mpango wa Upembe wa Afrika wa maji ya chini kwa malengo ya kuimarisha upatikanaji wa maji na udhibiti wake kwenye mpango wa maendeleo endelevu. Kaunti ambazo zitafaidi na mpango huo ni kaunti ya Turkana, Marsabit, Mandera, Wajir na Garissa. Mpango huo utatekelezwa kwa kipindi cha miaka 6. Hayo yamesemwa na katibu katika wizara hiyo Julius Korir kwenye hafla iliyoandaliwa katika eneo la Naivasha.
Garissa, Mandera, Wajir, Turkana and Marsabit. So these counties are going to be supported with the establishment of 400 boreholes, that is rehabilitation of the ones which are not working well, and also drilling of new ones. In addition, also this program will provide strategies and policies on how to manage and protect the groundwater resources, which includes protection of the water reservoirs, that is the aquifers. In addition, also there will be a capacity building component to all the agencies that are participating here. And these are the agencies within the county government, that is the water service providers, so that they can also serve the citizens well. Also the water ruers associations, that is water resource users associations, we will also build their capacity so that they can be part and parcel of support and protection of the underground water reservoirs.
Washikadau mbalimbali wametaja kuwa kuna mwanga katika vita.